Lakini safari yangu ya mwisho kabisa alinikabidhi kwa Mwalimu Abubakar Mbangi. Sasa katikati pa inaingia tena, a'udhu billahi minash shaitani. Hii sauti ya kitoto ya nani?
Nani huyo?
Wale wanaimba nyimbo ni taarabu wanaimba, lakini ndio waita sijui kaswida sijui kitu gani. Umeona? Kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa haya mno. Mara ya kwanza kulikuwa na futari ambayo iliandaliwa kwa Sheikh Salum Mardhia.
Ndio.
Tunashushana na mtu anazoea na kutothamini kazi yako.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, kiashiria inaonesha ya kwamba ni kipindi chetu adhim kabisa, nacho si kingine isipokuwa ni kipindi cha ulimwengu wa nashid. Lakini ulimwengu wa nashidi huu kwa sasa tumekuja kivingine kabisa katika masala ya makamati. Je, ni namna gani? Tayari mambo yamekwisha anza na yataendelea, na maiki kama unavyoiona ataitumia nani? Muimbaji nguli katika fani ya nashid Tanzania kwa ujumla, ambaye tunamsurprise mufajaa, baadaye tutaweza kumjua. Mimi ni Watamaman kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, endelea kuwa pamoja nasi kuweza kujua leo ulimwengu wa nashid tutakuwa na nguli gani. Fala tafadhal mashkuran majura. Ahlan. Na mtazamaji, mara baada ya ukaribisho kutoka kwa muimbaji nguli kabisa, naye si mwingine kama alivyo ni ndugu yetu Bwana Luqman Atiki ambaye ameimba sehemu mbalimbali katika fani hii ya makamati, mambo ya sika, bayati na hawandi, ajemi na nyinginezo. Na leo hapa tutaweza kupata kujua mengi zaidi kutoka kwake. Kwa hiyo basi, kutokana na hilo, kwanza kabisa Alhabib, naona mashallah, kwanza munawwar kabisa siku ya leo, alhamdulillah.
Asante sana, shukrani.
Bwana umevalishwa na nani wanasema?
Mimi sijavalishwa sehemu. Mke wangu.
Barakallahu. Asante, nimefahamu Alhabib. Basi sasa bila shaka ni kwamba ndugu yetu Bwana Luqman Atiki kama ilivyo sehemu mbalimbali ameimba, na juzi tu hivi karibuni ametoka kutoa burudani iliyokuwa bora kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kulikuwa kuna jambo kubwa, na mara baada ya pale tukamdaka tukasema leo tuwe naye katika kipindi.
Naam.
Alhabib, karibu tena na tena.
Asante sana, shukrani.
Tumeshafanya kipindi cha kwanza na leo ni mwendelezo wa kipindi chetu.
Naam. Naam.
Naam, tuambie sasa Alhabib Luqman Atiki, safari yako hii katika hii fani vipi katika hili?
Naam. Naam. Safari yangu katika masuala haya ya makamati haikuwa nyepesi mno, kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa haya mno.
Ndio, namna gani?
Kwa hiyo mpaka kugundulika nina kipaji ilikuwa babangu kuweza kugundua mapema sana.
Naam.
Kwa alikuwa ananiweka na kunitoa kama huyu nao ya masuala fani ama hana. Lakini ilikuja kwa sababu kila siku kwenye nisome siwezi, yani sisome mbele yake.
Ndio. Naam.
Yani kama mtu ambaye hajui. Sasa zamani kulikuwa na radio zile za cassette. Sasa hivi sio sana, japokuwa zipo. Yeye alikuwa ananunua cassette za favorite ya msomaji wake kwa Mustafa Ismail.
Masha.
Na waimbaji kuna Muhammad Abdul Wahhab, Umm Kulthum, alikuwa nazo cassette nyingi. Yeye ni asli kama nilivyokuambia ni fani hii tumerithi kutoka kwa mzee.
Ndio.
Sasa nikawa nachukua ile radio nikikaa peke yangu ndani. Kwa hiyo mimi nachomeka tu cassette, siangalie kama humu ndani kuna msomaji Mustafa Ismail ama vipi, na play pale na record.
Ndio.
Sasa yeye akirudi na kawaida ana ada yake kwamba anachukua sasa anaanza kusikiliza wasomaji wake. Ndio anapata vitu mbalimbali vya tajwid. Sasa katikati pa inaingia tena, a'udhu billahi minash shaitani. Hii sauti ya kitoto ya nani?
Nani huyo?
Ndio sasa hapo kugundua kama mimi nina fani hii nimechukua kutoka kwake.
Mashaallah. Asante sana. Na mara baada ya hapo sasa kuweza kugundulika na kuweza kuichukua hii fani kutoka kwako, bila shaka kulikuwa kuna mwendelezo. Sasa ule mwendelezo wa namna gani?
Na ulikuwa upo mwendelezo kwa sababu tumemenyana sana mimi na yeye, kwa sababu yeye alikuwa anataka mimi nisome mbele za watu. Kwa Kenya ndio maneno mbalimbali, mimi natamani mwanangu nisome naye, nenda naye katika hadhara mbalimbali, kwa sababu tangu zamani nichukua maulidini msikitini.
Ndio.
Sasa natamani na wewe unasoma mbele za watu. Sasa mimi kwa ile haya yangu nikatoa hoja pale pale, bwana, mimi sisomi kwa ajili ya watu bwana.
Ndio.
Mimi nasoma kwa ajili ya Mungu. Lakini ile yote nilimwambia ile yote ilikuwa ni haya.
Ulimwambia mzee. Ndio.
Lakini tukasonga, akanihimiza mpaka baadaye nikaweza kunichukua misikitini mbalimbali, nikaanza kwanza na adhana mpaka nikawa nasoma tajwid.
Naam. Asante. Na kama ilivyo kipindi kilichopita kile tulizungumza kuhusiana na masuala ya sauti haya, na wewe mashallah naona ni mweledi sana katika kuzijua zile sauti.
Naam. Naam.
Sasa utuambie sasa hii fani ya sauti katika makamati yenyewe hizi sika, bayati na kadha, hizi ulizifahamu vipi?
Hiyo baada sasa ya safari yangu, baada ya kugundulika na kipaji, mzee alinipeleka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Alipeleka watu mbalimbali kama Sheikh Hadi, Sheikh Yahya bin Hussein, nishaenda kwake, nishakaa na nilipeleka watu mbalimbali.
Mashaallah. Sheikh Yahya Hussein huyo. Naam.
Nimepita vyuoni tahassun, nimekutana na mabingwa wengi kama siku nilivyokuambia, kina Makala nani, kote nimekaa nao.
Ndio. Naam.
Lakini safari yangu ya mwisho kabisa alinikabidhi kwa Mwalimu Abubakar Mbangi. Na hapo niko nyumbani kwake, bwana huyu nakabidhi kwako, mfundishe masuala ya makamati, kwa sababu kila siku alikuwa yeye akiniambia umeona kwamba tulikuwa tunaenda safari, mara nyingi ndio safari ndo anasoma yeye rasti, ataniambia Luqman, hii rasti hii sika.
Mashaallah.
Lakini ndo kama anavyosema mtoto asome kwa babake. Nilikuwa kila siku ananiambia, lakini sikariri hata mara moja.
Naam, hakika. Ndio.
Kesho akiniuliza hii rasti nilikwambia jana iko wapi? Sijui.
Naam.
Kwa hiyo yeye ndo akaamua sasa kunikabidhi kwa Mwalimu Abubakar Mbangi, na Mwalimu Abubakar Mbangi akanikabidhi kwa Masud Adam. Kwa hiyo kesho Mwalimu Abu akaniambia njoo madrasani, kulikuwa na mazoezi pale. Kawaida kujiandaa na mazoezi ya mfungo sita, naanza kwanza kwa Sheikh Ramia Zawiani. Sasa tukianza mazoezi pale, Masud Mwalimu akamwambia Masud Adam, mwana ambaye juzi juzi tupata msiba wa Sheikh wetu, na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mashaallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amin ya rabbal alamin. Naam.
Na sasa baada hapo mwalimu akanikabidhi, bwana huyu nakabidhi kwako, namkabidhi kwako, mfundishe sauti hizi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote tuko pale, mabingwa wote wapo pale. Kwa hiyo Masud akihama ataniambia Luqman, hiyo sika, hii rasi, ndio nilipopata kujua sasa masuala haya ya sauti kwa kuzijua kikamilifu.
Asante sana. Kwa hakika ni masuala ya sauti. Tunataka tuendelee mbele kuweza kuuliza, lakini bila shaka ni kwamba mtazamaji atataka kujua, na mimi nimekusifu hapa, nimesema ni mweledi wa sauti, kwa sababu unaweza ukamwalika mwimbaji mwingine hapa anapiga zile nagma, lakini ukimwambia umepita njia gani, anakwambia ukienda off air, anakwambia hayo mambo achia, wacha tusome tu au tuimbe tu hivi.
Naam. Naam.
Sasa alau kidogo tuweze kupata walau aqali min alqalili, alafu baadaye tuweze kuendelea katika hizi sauti japo mbili tatu, namna ya mizania yake unaweza ukatupa kidogo.
Naweza kwa kuanza kuimba.
Naam, bismillahir rahmanir rahim, ili umshibishe naye mtazamaji, kwa sababu tumeshakupa maua hapa. Naam,
Tunaanza kwa upande wa rasti.
ndio.
Rasti tutaanza tazama moyo kwa sababu yako pendwa.
Masha hakika kabisa.
Tazama moyo unavyompenda Bwana, mtume wetu twampenda sana sana.
Masha.
Hii rasti.
Hiyo rasti.
Naam.
Naam, tayib.
Sasa tutakuja na kwenu Bagamoyo sika.
Hiyo inaililia hiyo.
Kapambwa kimaajabu mtume wetu habibu, mbora ustaarabu, kipenzi chetu tabibu.
Tayib.
Na ziko nyingi hizi, kwa sababu hii nimesema sika, lakini wataalamu wenyewe, kwa sababu hii mniita mtaalamu, lakini mimi sio mtaalamu, kwa sababu hii ni fani na nina somo maalum.
Nyingi lakini Ndio, naam.
Wenyewe wanakwambia hii khuzamu, unaweza kuambia hii sika, kwambia hapana, hii sio sika, hii khuzamu. Kwa sasa hivi matawi ni mengi mno na elimu imezidi kupanuka.
Kumbe masha, alhamdulillah. Ama kweli alilmu bahar. Taban, bila shaka tumepata sauti hapa na kuweza kujua, lakini kuna jambo ambalo kabla ya kuendelea mbele lazima tuweze kulifahamu.
Naam.
Kuwa katika harakati zako tumesema umepita sehemu nyingi, pita Dar es Salaam kule, halikadhalika Zawiani, Bwagamoyo kule Muharitani, alhamdulillah, na mimi nimekuona na tulikutunza sana Alhabib, na ulikuwa unakuja na mzee mwenyewe, mzee Atiki, na siku kama hujaja tunakuwa hatuna raha.
Naam. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Lakini hivi karibuni tumeona umepata mwaliko katika sehemu kubwa sana kwa namba moja katika nchi hii ya Zanzibar, Dr.
Naam.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Naam.
Ilikuwaje sasa kuweza kupata mwaliko kama huu?
Mwaliko ulipokuja moja kwa moja sikujua mwaliko huu ni wa wapi.
Naam.
Sababu nilipigiwa simu nikaambiwa tarehe fulani kuna, kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa na iftari ambayo iliandaliwa kwa Sheikh Salum Mardhia na mheshimiwa alikuja, na hapo nilipata kuniona mimi na kundi langu Laukana vile vile tuna ni family friend, tumelelewa sisi na mzee Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Ndio. Naam. Ndio. Amini ya Rabbal
Na tumekulia na yeye ndo katukuza, na yeye ni mpenzi sana masuala haya ya sauti, ni mpenzi wa Qur'ani, ni mpenzi wa Mtume Muhammad.
alamin. Naam.
Ukitaka kummaliza yule mzee, ukitaka uwe naye basi uwe pamoja na masuala haya, basi hapo mtaelewa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mara kwanza kikundi changu Sheikh Mubarak kimeonekana hapa. Kwa hiyo baada ya kuonekana hapa na mzee mwenyewe kuja kufutari
Una kundi lako ina maana la Shajaratul Mubarak.
na kundi langu Sheikh Mubarak na mzee kuja kufutari hapa kwa Sheikh Salum Mardhia.
Tayyib, ndio.
Baada ya hapo kama baada ya mwezi nikapata simu naambiwa siku fulani kutakuwa na shughuli, tuambie bei ya kikundi chako, lakini sikuambiwa wapi wala mahala gani.
Ndio.
Niliambiwa tu Zanzibar, yani sikuambiwa kwa nani.
Kwa nani ndio?
Naam, niliambiwa naam, haikuwekwa wazi.
Haikuwekwa wazi. Ndio.
Kwa basi mimi nikawaambia kikundi changu hivi na hivi. Basi ikawa baada ya muda mrefu tena ndio imekuja tena simu nyingine huku, ndio nikajua kwamba hii shughuli ni ya mtu fulani.
Gharama. Baada ya kuja hiyo simu nyingine kwa takriban muda kadhaa.
Baada na kwa takriban muda wa mwezi mmoja.
Ndio. Na alhamdulillah ulifanya vitu vikubwa sana.
Alhamdulillah khair.
Asante sana. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, tunaendelea hapa na mahojiano yetu na mwimbaji nguli, naye si mwingine isipokuwa ni Alhabib Luqman Atiki. Kwa sasa basi tutakwenda kupata mapumziko, alafu tukirudi tutakuja kuingia sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Ulimwengu wa Nashid. Twende mapumziko, alafu tutarudi inshallah. Taban, tumerudi tena katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Nashidi, tukiwa tunaangazia masuala ya makamati, lakini tunaye mwimbaji nguli, naye si mwingine isipokuwa ni Alhabib Luqman Atiki. Kwa hakika kama ilivyo, tupo hapa katika vipindi vyetu, lakini tunakuwa tuna jambo letu kubwa sana ambalo linatarajika kufanyika hapo baadaye panapo hai na majaliwa, lakini hii itakuwa ni exclusive na tutakutangazieni na mambo yatakuwa sawaun bin sawia.
Naam.
Juzi umetoka kwa Mheshimiwa Rais kuweza kuburudisha pale na mambo yalikuwa mazuri, walillahi alhamd, na tumeona. Lakini mara baada ya hapa au kabla ya hapa tumeona Alhabib umeandaa kasida ya kuzungumzia maendeleo mazuri ya Dr.
Naam.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Naam.
Vipi kuhusiana na kasida hii?
Tumeandaa kasida kwa sababu moja ya kazi yetu sisi wasanii kwanza ni kufikisha ujumbe,
Ndio.
kukanya na yani vitu mbalimbali katika kazi zetu sisi wasanii. Sasa nimeona kuna haja ya kuzungumzia mazuri mengi anayofanya Dr. Hussein Mwinyi, kwa sababu kama ni mgeni wa Zanzibar ukija au kama ulikuja miaka 5 nyuma na ukija sasa hivi unaweza kupotea.
Ndio. Na namna gani?
Na sasa nikaona kuna haja ya kuzungumzia mazuri Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Ndio.
Ukiingia utaona mazuri yake na viongozi tunapaswa kuwatia hamasa ili kuendeleza mazuri, na tunapaswa pia kuombea dua. Umeona? Tunapaswa kuombea dua Mwenyezi Mungu awahifadhi, awazidi kuwapa nguvu, umeona, ili wazidi kuendeleza mazuri wanatufanyia, kwa sababu sio kazi rahisi kuwa kiongozi.
Amini ya Rabbi. Amini ya Rabbi. Hakika. Taban.
Na sasa ukimpata kiongozi mzuri lazima umsifu, umuombee dua, mambo kama hayo mengi yanahitaji kumtia moyo.
Ni kweli.
Kwa nikaona kuna haja ya kulifanya jambo hili Kwa ajili ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Asante sana, na kwa hakika jambo lilikuwa zuri sana na limefana, lakini ni kwamba tumeona mle umezungumzia mambo mengi sana, umeyazungumza ikiwemo masuala ya barabara, masuala ya maanake mpaka katika flyover ile, masoko na sehemu mbalimbali.
Naam.
Sasa wataka utuambie takriban ilikuchukua muda gani kuweza kuiandaa ile kasida na mpaka ikawa na kiwango best kizuri, na mimi napenda kusema kizuri kwa sababu kizuri lazima kisifiwe.
Naam. Kwanza ile kasida tulikuwa nayo muda mrefu, takriban miaka miwili au mwaka na nusu.
Ndio.
Lakini kuirekodi ndio nimerekodi kipindi hiki.
Naam.
Naam, sasa ilinipa wakati mgumu sana kufanya video.
Ndio.
Kwa sababu ni lazimu katika video kuonyesha yale mazuri, maana tumesema kule Zanzibar maendeleo ni Zanzibar leo.
Naam.
Sasa hayo maendeleo gani?
Ndio.
Sasa ilinipa wakati mgumu sana kuifanya video. Na ugumu wake vipi? Sio kwamba hamna maendeleo, yani ile maendeleo yalikuwa ni mengi.
Naam.
Sasa mpaka sijui niweke wapi mule katika video.
Yamepitiliza yani. Allahu Akbar. Ndio.
Maana kila jambo naloliona ni zuri inabidi niweke. Sasa mwisho wa siku nikaona hii video sitakuwepo, sitaonekana mimi. Nitakuwa naonyesha miradi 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 mpaka na hatukuweza kuimaliza yote.
Ndio. Miradi. Ndio.
Hiyo miradi tulioshoot pekee yake tulichukua karibia siku 3.
Allahu Akbar.
Lakini hatukuweza kuimaliza yote. Na hiyo ndio ugumu wake pekee uliokuwepo.
Kabisa. Na mara ya mwisho nimeona mmemalizia katika mradi pale wa uwanja wa ndege na mambo yalikuwa mazuri sana.
Naam, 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 ndio, ndio.
Sasa Alhabib, kwamba kila kitu kina mambo yake. Video ilikuwa kali, video ilikuwa nzuri mashallah, na imesheheni katika miradi na mambo kadha wa kadha. Watu wanauliza vipi kuhusiana na ile video Alhabib, kuna fungu lolote limetoka kuweza kulipwa au vipi katika ile video?
Hapana, hapana, hamna fungu lolote lilotoka. Kama nilivyokuambia mwanzo, sisi wasanii tuna wajibu wa kuhamasisha viongozi wetu, wa kuwatia moyo, kuwafariji.
Ndio. Naam.
Mbona sasa ikiwa kama mzalendo siwezi, yani jambo kama hilo lika lazima nilipwe, na hilo nimefanya kwa mapenzi yangu, kwa moyo mmoja na kwa ajili ya yani mambo makubwa ninayofanya, ndio lazima kufanya jambo hilo.
Ndio. Ndio. Asante. Na katika miongoni mwa miradi na watu lakini walioshirikishwa katika video ile, mimi ni shuhuda, manake mimi nilikuwepo na nikabahatika kukutana na mtu mmoja akaniuliza, manake hii tulikuwa tujazungumza mimi na wewe, ndo nakwambia sasa hivi. Akakuzungumza sana, akasema Alhabib Luqmani anatafuta tafuta chance hivi au anajipenyeza penyeza ili kuwaje, alisifu manake kwanza kasida, na akasema kwamba hii si katika kuelekea kwenye kampeni yani alikuwa anazungumza katika hali ya namna hiyo. Anasema vipi kuhusiana na hii nafasi kwamba kampeni na ili vipi?
Hapana, mimi nimekwambia kasida ninayo takriban mwaka na nusu.
Ala.
Na kuirekodi mpaka nirekodi kwake wala sikuwa akilini mwangu kwamba ni muda wa kampeni au vipi, umeona. Lakini wengi wao maswali kama wao nimekutana nayo, yani sio swali la kwanza kuulizwa na wewe.
Ndio.
Lakini nilipokuwa na rekodi tu watu wanajua mimi nimelipwa pesa, nafanya kampeni. Lakini mule hatujazungumza kampeni wala hatujazungumza chama. Sisi tumezungumza maendeleo na pamoja na kiongozi. Kwa hiyo kasida ya muda wowote, hata kama baada ya kampeni inaendelea kupigwa na yani haishuki, haiko ndani ya muda fulani tu wa kampeni. Umeona? Wala hatujazungumza chama wala nini. Tumezungumza rais kama rais.
Asante.
Naam.
Hii ni nzuri sana. Sasa je, kwamba umemaliza hapa au kuna mwendelezo tena wa kuweza kutengeneza kasida na nyingine? Tunazo hizi zetu za kawaida, lakini hizi za viongozi sasa.
Naam.
Vipi?
Hatutaendelea kwa sababu katika viongozi wetu tuna deni pia kwa Mama Samia.
Bado ina maana.
Naam, naam, tuna deni kwa Mama Samia.
Safi sana.
Tumeanza na huku Zanzibar nyumbani, lakini pia tuna deni kwa mama.
Kwa hiyo unaandaa kitu cha mama. Kwa hivyo kupitia Zinjibar TV tunamwambia mama yetu mpendwa mahiri kwamba Alhabib Luqman Atiki Nguli ameanza na Dr.
Naam, sana.
Hussein Ali Hassan Mwinyi, na sasa inakuja kasida hiyo ya mama. Mheshimiwa Rais, kwamba kaa tayari kuweza kuipokea kasida hiyo ya kuhusiana na maendeleo yanayofanyika na miradi mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Deni hilo Alhabib.
Naam, ndio.
Asante sana. Naam, taban. Sasa kwa sasa hivi kwamba tumeona kasida nyingi sana umeweza kuzitengeneza hizi na kuziandaa ikiwemo Kapambwa, Usife Moyo, mama, lakini mama kama mama, manake sio mama kama tunavyozungumza Mama Samia, ukazungumza Tazama Moyo, halikadhalika hii ya Mheshimiwa Rais na nyinginezo. Sasa mikakati mingine sasa ya kuweza kujiandaa, manake watu wanasema ndio ushamaliza au vipi katika kuweza kuziendeleza sasa hizi kasida?
Walillahi alhamdu, kasida tunazo nyingi sana na tunajipanga kwa sababu hizi tulizokuwa nazo bado tunajihisi tuna deni nazo.
Ala,
Naam, hizi tulizokuwa nazo ambazo tumetoa takriban kasida 16 sasa hivi nilizozitoa.
ndio.
Na nilizokuwepo ambazo sijazirekodi, licha na nilizozirekodi ambazo sijazitoa, ziko takriban nyingi mno.
Na.
Inaweza ikafika hata 50 ambazo sijazirekodi kabisa.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Na moja katika target kubwa tunataka kuifanya, tunataka tuwaletee watu burudani iliyo kamili. Na burudani iliyo kamili tutaandaa kama tulivyoona juzi tulifanya pre-edition usiku wa faraja, lakini itakuja kamilan ambayo tutasema wapi tutaifanya, na itakuja kwa ukubwa na kwa namna yake na kwa uzuri wake, na imani itakuwa kivutio kikubwa kwa hapa ndani ya nchi yetu, na tutaenda pia sehemu nyingine.
Ndio. Hakika. Tutakuja kupanga zaidi hapo bado, lakini hivi hizi kasida unavyokuwa unaziandaa unapangilia sauti au zinakuwa zinachanganyika tu sauti hizi? Kwa mfano kasida hii napiga bayat, kasida ijayo napiga nahawandi, ijayo sika, au unachanganya changanya sauti?
Nategemea swali lako hapo Zuleka. Mimi ananitungia kasida ni Mbarak kangu, Mbarak Atik, naam.
Taban ndio.
Na hatuendi kama tuseme baba hii tunatoa bayati, tunatoa sika ya hapana. Kwanza tunachofanya kazi kubwa ni kuangalia kile tunachokisema kinaendana na sauti hii. Sisi sio kama tunachukua maneno alafu tunaweka sauti baadaye. La, kile tunachokisema tunahakikisha ile sauti tunatumia kinaendana na ujumbe tunaofikisha.
Ndio.
Kwa kama mama, ukimsikiza mama utapata ile hisia kabisa kwamba huyu anazungumziwa hapa ni mama.
Ndio.
Ukisikiliza kasida ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utasikia kabisa huyu anazungumziwa hapa ni Mtume, kwamba maneno yanawiana na ile sauti inawiana na yale maneno.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio kazi kubwa, yani jambo kubwa tunalopambana nalo ni hilo, kwamba kitu kiwe na hisia.
Asante. Na kuna kasida hii ya nimeipenda sana nayo ya ndoa. Hii vipi?
Naam,
Hebu kidogo kwanza nipe kitu nipe kidogo tu alafu utatuelezea ndoa.
leo nataka kukwambia yote yangu ya moyoni, ili nawe kuyajua, utambue kwa thamani, mpaka nikaamua uwe nami maishani.
Masha
Sasa tunafunga ndoa, sikuachi mpaka peponi, sikuachi.
Masha Allah. Kasida hii mtazamaji mpendwa, hata kama una stress za aina gani, ukiisikiliza stress zote zinakwenda zake. Na hata kama mke akiwa amekasirika au akiwa na msomee kasida hii, kwa hakika ni kwamba labda tena huyu mwanamke awe na jini mahaba, lakini bila shaka ni kwamba atarudi katika hali ya kawaida na mambo yatakuwa ni yenye kuendelea. Tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu, kasida hii tayari umekwisha itoa?
Kasida hii nishaitoa na nimetoa ya kwanza harusi. Unajua mwanzoni nilikuwa natumia kasida za ndoa za harusi, yeye Mbaraka kangu kashaoa, lakini sasa mimi nikawa ile feeling kuivaa.
Ndio.
Unajua jambo lolote lazima kwanza uje katika wahusika.
Ndio.
Sasa ile feeling kuivaa ilikuwa ni ngumu mno, lakini sasa hivi lillahi alhamdulillah feeling naivaa kisawa sawa, sababu ni tena jambo hilo.
Na asante. Video tayari, asante.
Video tayari.
Kwamba tuna kabla kuelekea kwenye changamoto, maanake ndo tupo ukingoni jambo letu, lakini tulisema hili jambo hili unalizungumzia pale, uliligusia kidogo, lakini sasa hivi nataka ulizungumzie hasa kwa mtazamaji ambaye anayetuangalia. Tumefanya pre-edition kama ulivyosema, lakini tuna jambo ambalo tunataka kulifanya kubwa, na mimi mwanzo nimeligusia hili.
No.
Hili vipi?
Na mtu wa tuombe mashabiki zetu na wapenzi wa Mtume na wapenzi wa masuala haya makamati, Jambo kubwa litakuja, tukae tu na subra kidogo, lakini litakuja na tutawataarifu wapi na pahala gani, lakini jambo kubwa la Usiku wa Faraja rasmi linakuja.
Ndio. Ndio.
Bila shaka waondoe hofu na hilo kwamba wasiseme tumeanza tu tuendeleze, la, tutaendelea na mambo yatakuwa ni mengi mno na yatakuwa mazuri mno, yani ni muendelezo back to back itakuwa.
Hakika. Ndio. Asante. Kaa mkao maalum huo kwa ajili ya jambo kubwa. Tukimalizia na changamoto sasa na mambo kadha wa kadha katika hili.
Changamoto ziko nyingi, changamoto ziko nyingi haswa katika upande huu wa masuala haya ya nashid. Moja ni kuzoeana na kutothamini kazi ya mtu.
Ndio.
Katika masuala sisi tunakumbana sana na changamoto hizo huku, kwamba mtu akikuona unafanya hizi kaswida anakuona mtu wa, yani mtu rahisi rahisi, umeona? Kwa sababu mimi binafsi mpaka unaona kaswida yangu inatoka, basi nimeingiza gharama nyingi, ndio maana sifanyi kazi mara kwa mara, kwa sababu inalazimu kufanya kazi muda baada ya muda, kwa sababu sitaki kutoa kitu ambacho kiko chini ya kiwango, kwa sababu nilianza na kiwango ambacho ninachokitaka mimi, na hata nilivyokugusia mwanzo ilikuwa nimekwambia safari ndefu sana, nimerekodi nyimbo nyingi sana nikaziweka chini, kwa sababu sio kiwango cha nakitaka, kiwango cha najifananisha nacho tangu zamani.
Ndio. Hakika. Ndio.
Nasikiza nyimbo za kina Maher Zain, sio yani watu wa Arabuni huko.
Naam.
Kwa hiyo natumia gharama nyingi kuzifanya hizi nyimbo kwa wadau mbalimbali napita, lakini ili mradi jambo langu liwe sawa sawa. Lakini huku kwetu sisi tunashushana na mtu anazoea na kutothamini kazi yako, kwamba anaweza pia katika jambo na asifanye maarifa yoyote yale, na mtu anakwambia kuna shughuli. Sasa tunakuja kutokana na shughuli zetu hizi za dini, lakini kwa namna moja ama nyingine zinatuvunja moyo.
Asante. Na nimekuona miongoni mwa nilipoanza kufuatilia kasida moja ulishirikisha, lakini kasida nyingi na kuona unaimba peke yako. Vipi? Au ndio miongoni mwa hizo changamoto?
Natafuta ni miongoni pia mwa changamoto, lakini natafuta mwimbaji mwenye, unajua sauti zinakuiana vile vile, na kutenga muda, kwa sababu unatumia takriban, yani ningesema jambo la kurekodi hata mimi mwenyewe zangu nakuwa mzito kwa kuingia studio, kwa sababu najua nitatumia takriban wiki kurekodi audio.
Ndio.
Umeona? Sasa vile vile kutafuta mwimbaji wa kuiana naye kwamba huyu nitaenda katika kazi yangu hii.
Ndio inakuwa ngumu hapo.
Naam, ndio inakuwa ngumu.
Na faida labda toka umeanza mpaka sasa hivi kuna faida yoyote ambayo uliyoipata?
Faida ipo.
Ni ipi?
Faida zipo wallahi, sijui nikuelezeaje faida.
Au ile ya kualikwa pale kwa mheshimiwa ni miongoni mwa faida hiyo?
Moja wa faida pia hizo kujulikana, umeona, na baadhi ya mambo mengi mpaka unavyoona mimi hapa ni masuala haya tu ya kaswida.
Lakini katika kuwekeza na nini bado hapa mama.
Kuwekeza bado, lakini inshallah soon tutafanya hayo mambo.
Inshallah khair.
Na
Asante sana. Chochote cha kumalizia?
chochote kututhamini majambo haya, tuthamini na tuheshimu kazi ya mtu, kwa sababu moja ya jambo ambalo tunaloturudisha nyuma sisi hasa katika upande huu wa makamati na masuala ya Qur'ani na nashid kwa ujumla ni hatuthamini, yani mtu hatuthamini hizi kazi zetu tunazozifanya sisi.
Ndio.
Wanatuchukulia sisi ni watu ambao hali ya, yani mtu wa kawaida kawaida, lakini watuthamini na watushike ili tuendeleze haya mambo.
Asante sana. Na lakini kwa kuwa hivi vipindi ni mwendelezo, acha tuishie hapa kwa leo, na isitoshe vile vile kuna burudani nyingine ambayo itakayofuatia punde tu mara baada ya kutoka hapa. Bila shaka ni kwamba kila kitu kina changamoto zake, na katika safari yako ya fani hii kuna changamoto mbalimbali ambazo unazozipata.
Naam. Naam.
Ni zipi?
Changamoto nazozipata haswa mimi kwa upande wangu na kwa upande wa watu wengi, kwa sababu ya tathmini, kwa sababu tunajuana sisi watu wa masuala haya ya makamato na uzungumza Qur'an kwa ujumla na nashid.
Ndio.
Kubwa ni watu kututhamini. Kwamba na hii kututhamini ni vipi? Kwamba mtu anaweza kukuta katika jambo au katika hafla. Sisi tunaheshimu masuala haya ya hafla. Mtu akuta katika maulid au akuta katika nini, tunaheshimu.
Ndio.
Au acha maulid inaweza kusema mambo yetu haya ya asili ya Mtume Muhammad. Lakini mtu anaweza kukuta katika shughuli kubwa. Mtu anakuta katika shughuli ambayo kaiandaa na kuiandaa, Lakini wewe unakuta anakuchukulia mtu wa mwisho kabisa kupata taarifa na wala hakuangalii vipi utalifanya jambo lako, kwa sababu anakuta katika shughuli ile ukiangalia kwa maximum labda kaandaa kwa milioni 10, umeona, yani mpaka hapo, yani shughuli za kuandaa milioni 10 kwenda mbele, lakini anakuita wewe msomaji wa Qur'ani ama msomaji wa nashid kwa kukwambia tu njoo tufanye jambo mwana moja, yani kwamba wewe ni mtu wa mwisho kupata taarifa, lakini vile vile haangalii utafikaje, utaenda vipi.
Allahu Akbar, kweli. Ndio. Ndio.
Sasa ni maana wengi wetu wanaenda siku hizi kuna kitu kinaitwa sitaki si kitangazi, lakini ndio wanasema wenyewe mautara, sio kitu gani, umeona.
Na.
Mimi sio laumu kwa upande wale watu walioenda wanaimba hizo nyimbo ni taarabu wanaimba, lakini ndio wanaita sijui kaswida sijui kitu gani, umeona, lakini moja kwa moja ni taarabu. Kwa nini umeenda kule? Kwa sababu wale kule ndio wana mashabiki. Sisi tuliobaki njia hii huko hawathaminiwi.
Ndio.
Umeona, mtu ukija na kaswida zako tazama moyo sijui nini, watu wanaona kaswida, umeona, lakini ukulu ukienda, kwa sababu ndio kuna soko, umeona, ndio unatoka, umeona, na njia ambayo mtu anaimba taarabu.
Kama hakuelewi hivi. Ndio.
Lakini huku kwetu sisi wao sasa cha ajabu zaidi wanaoelewa mambo haya ndio wanaoyashusha.
Wanarudia hapo kwamba
Wanaoelewa mambo haya ndio wanaoyashusha.
kwa nini sasa?
Unaweza kukutana na mtu sheikh kabisa, umeona, maana yeye sheikh ndio kukuthamini wewe, umeona, kushika mkono kwamba jambo lako unalifanya, na anaona kabisa unafanya kazi kubwa kiwango cha juu, umeona, unatumia gharama, lakini mtu anakuta shughulini hakuangalia tena ule mtu anakusengine mambo yako sio mazuri.
Wakukuthamini na kukushika mkono. Ndio. Ndio.
Inabidi kuna shughuli za kwenda, nasema hizi shughuli za Mtume, Maulid nini, lakini kuna shughuli mtu unajua kabisa huyu bajeti yake ilikuwepo, umeona, au angepanga yani kukuangalia mara ya pili.
Ndio. Tengwa.
Sasa mtu anakuwa tunabanana katika, yani kuna kushushana kupitiliza katika masuala ya nashidi, mpaka unaweza ukawaza ufanye jambo lingine, japokuwa yani unaweza ukawaza wewe utoke njia hii, maana ukiangalia wengi waliotoka wameenda, lakini wewe unaoshikilia njia hii, baada wao ndio kukutoa na kukushika mkono na kwenda mbele, lakini wanakuzidi kugandamiza.
Ndio. Fikra zile. Allahu Akbar.
Kwa hiyo kuna kuzoeana na yani kushukuliana, yani hasa ni kuzoeana, mtu kuzoeana kazi ya mtu na kukushusha thamani. Maana mimi nataka kushusha thamani, haiwezekani shughuli mtu anamwambia sasa hivi na yani shughuli mchana mtu anakuambia labda saa 5, umeona.
Allah.
Tena hiyo mbali jambo lolote mtu hana nauli, hana chochote. Sasa changamoto kama hizi tunakutana nazo, umeona, kwa sababu wewe unatumia nguvu kubwa na unaweka pesa kujitangaza, lakini tunashushana kwa staili hiyo kwamba sio kujitangaza, maana yake inakuwa ile inakugandamiza.
Ndio.
Maana kujitangaza ni kutumia labda gharama za mtu na kugharimikia gharama, labda inakuwa haina malipo tu na kujitangaza.
Ndio.
Lakini mara nyingi sisi tunakutana na mambo ambayo ni kushushana, unatumia gharama zako na vile vile unaweza usijitangaze vile vile ukajipata. Kwa changamoto hizo ndo nyingi tunakutana nazo sisi.
Ndio. Umemaliza hapo.
Alhamdulillah.
Asante. Changamoto lakini utuambie, na bila shaka changamoto zinakwenda na faida.
Naam.
Faida gani labda?
Faida wallahi alhamdu nimepata nyingi. Mojawapo, hamna jambo lilokuwa na changamoto peke yake au lilokuwa na ubaya peke yake lina faida vile vile. Watu wa kheri pia wapo. Watu wa kheri pia wapo kwa jambo hili mpaka unavyoona hapa. Mimi shughuli yangu ni hii, yani nikwambia shughuli yangu ni hii na shida inamaanisha shughuli yangu ni hii, yani ndio kubwa.
Ndio. Naam.
Lakini mpaka unavyoona hapa kutokana na watu wa kheri. Mbona umenishika mkono kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Ninao ambao watu waliokuwa nao mwanzo, ninao watu ambao waliingilia kati, lakini kila mmoja anashindana afanye jambo katika wewe, kwa sababu ukiangalia gharama unazotumia na video zangu utasema moja kwa moja natumia gharama nyingi, lakini zile gharama nazitoa wapi?
Ndio. Ni kubwa sana.
Kwa hiyo kuna watu wa kheri kama hao ambao wanapenda mambo haya yasonge mbele, ndio wanashika mkono kila siku, na lillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu awalipe kheri.
Hapo. Amini ya Rabbil alamin. Asante. Ujumbe wako au chochote kwa kumalizia kwa sasa kabla ya kuingia sehemu ya pili sasa ya burudani.
Ujumbe wangu na ombi langu kubwa ni watu watuthamini sisi ili tuweze kuiendeleza njia hii na kubaki katika njia hii.
Muhimu.
Wengi wanapotea na wanatoka katika njia hii kutokana sisi wenyewe ndio watu wenyewe ndio wanaotutupa sisi, kwa sababu unaweza ukakaa katika njia hii mtu tena mtu anaweza kukwambia bwana wewe umepoa poa bwana, kasuri zako unaimba mapenzi.
Ni kweli.
Mtu anaweza kukwambia unaona mtu fulani ule, anakutolea na mfano, unaona mtu fulani wewe unakaa kaa tu hapo bwana.
Allah.
Mtu anakuambia kabisa bwana imba sasa hivi bwana, wakati wewe sio ranki yako kuimba zile, lakini sasa ndio watu wanakulazimisha uende kule. Kwa hiyo sasa wengi wanatoka katika njia hii kutokana hawathaminiwi. Kwa hiyo ombi langu ni watu wathamini watu wanafanya mambo hayo, kwa sababu sio kazi rahisi kufanya kazi ambayo Haina soko, na kuitia soko ni sisi. Umeona, na nilivyokuambia wanaotushusha haswa ni wanaojua thamani ya jambo hili.
Tumemaliza.
Alhamdulillah.
Asante. Kwa hiyo muhimu zaidi jamani ni kuweza kuwathamini hawa, manake kama unavyosikia kwamba thamani, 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 wathaminiwe, kwa sababu katika shughuli zetu zile tunazijua za Bwana Mtume Muhammad sallam, hadhara zile za mfungo sita zile zinajulikana ni za kawaida, lakini umemwalika huyo katika shughuli yako mbalimbali, ima harusi au nyingine yoyote, basi umpe thamani, kwa sababu anafanya kazi kubwa. Swala la kuburudisha pale, sehemu kubwa wanasimama hawa. Kwa hivyo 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 wathaminiwe, na kama kuna gari zinawachukua kuwapeleka shughulini za kifahari, zile gari nzuri, basi wachukuliwe na ziwasubiri, au hata kama zinafanya haraka na kurudishwa, warudishwe na gari zile zile, isiwe kwamba umechukuliwa alafu baadaye kurejeshwa. Sasa wanarejeshwa na town ice, wanapakizwa kwenye keri, au wakati mwingine wanashughulikii bodaboda zipo na kadhaa, wawekewe misingi imara. Na jingine alilozungumza kwamba kuwaenzi hawa na watu wanaowabomoa sana hawa vijana ni watu ambao wenye elimu, wanaoyajua haya mambo. Isiwe hivyo, badali tuwashike mkono. Alhamdulillah, tunaye nguli hapa Luqman Atigh katika fani hii. Kesho na kesho kutwa tukiwa hatumpi thamani au hatuwapi thamani hawa, tunawadharau. Wakitoka sasa kwenda huko kwengine, ndio tuanze kulalamika wameni. Tuwashike mkono ili mambo yawe sawaun bin sawia, na halikadhalika kuelekea katika jambo letu ambalo lililokuwa kuwa bila shaka tutalitangaza kupitia hapa hapa Zinjibar TV. Tulia hapa hapa Zinjibar TV, utapata mengi zaidi katika masala haya ya ulimwengu wa nashid na maqamat. Basi kwa sasa hatuna la ziada, isipokuwa kipindi chetu kuna sehemu mbili leo, kama tulivyosema mwanzo, surprise, mufaja. Sehemu ya kwanza ni haya mahojiano, na sehemu ya pili sasa tunakwenda kupata burudani. Na ndio maana hapa sikutaka kumwambia soma kasida fulani, soma kasida fulani, kwa sababu kipo kipengele hicho ambacho kinachofuata. Basi hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu hii ya kwanza, lakini halikadhalika kuweza kuishukuru kuru nzima ya Zinjibar TV. Lakini mimi ni Saleh El-Barawi, kijana wa Tamaman, ambaye nilikuongozea kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, na walillahi alhamdu, unaona tunang'ara, tunapendeza. Na leo utajiuliza mbona leo kabadilika wa Tamaman? Tumebadilika kutokana na kipindi chenyewe kimebadilika, kwa hivyo na sisi tumekuwa katika hali hii, na alhamdulillah huyu bwana kavalishwa na Wizara Dakhilia waifu wake, lakini mimi ni gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia ndio walionipendezesha katika hali hii. Sasa kwa sasa basi twende tukapate burudani iliyoandaliwa kwa leo na nguli wetu kama kawaida Al-Habib Luqman Atigh. Je, ni kasida gani na kasida gani na kasida gani itakayoghaniwa na kuburudishwa? Mimi silifahamu hilo, bali mwenyewe analifahamu. Al-Habib, kwa ruksa yako basi tunaomba ili tuelekee eneo la tukio kwa ajili ya kupata burudani.
Naam. Asante. Asante.
Basi twende pamoja inshallah.
Asante.